Kuna video ambayo inaonekana inasambaa mtandaoni. Actually ni video ya CCTV camera ambayo inaonekana mwanaume mmoja akiwa anagombana na mwanaume mwingine kwa sababu ya mwanamke, alafu huyo mwingine baadaye akamshoot yule mwingine. Ukiangalia vizuri ni kama alimpiga na kitako cha bastola. I'm not sure ni nini ambacho kilitokea au ni wakina nani au ni nini, lakini ni club moja ipo Masaki kule, which is jina si vizuri kutaja. Haji Manara na yeye ametoa mawazo yake au ametoa ushauri wake niseme, au ametoa neno lake kuhusiana na hii video, lakini kubwa alilolizungumzia ni kwamba kugombana kisa mwanamke ni ushamba. Amelaani vikali kitendo ambacho kimetokea. Of course hata kama angekuwa hajamshoot, hata kama ingekuwa nini, hata kupigana tu ile haijakaa sawa, kwa sababu kupigana tu kunaondoa amani ya sehemu ambayo mpo. So hii ni video ambayo imelaaniwa na wengi. Mimi na KB ni moja kati ya watu ambao tumelaani vikali hii video kwa sababu sisi hatusupport upiganaji hata kwa mara moja, hata kwa bahati mbaya, hata kama umekosewa, hatusupport kumpiga mtu. Kwa hivyo Manara anaungana na mamia ya Watanzania ambao wamelaani vikali. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Tuko na Goldberg. Hawa bana wako hapa na sisi kuhakikisha kwamba vibe letu liko calm, lakini pia tuko na Mtash Motors, bila kuwasahau Webline Computers pamoja na ndugu zetu wa damu kabisa wanaitwa Magic Builders International. Tuko nao hapa. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Manara ameshare video ya CCTV camera ikimuonyesha mtu akimpiga risasi na sasa hii ni kama anampiga na kitako cha bunduki. I don't know what happened really. Lakini ni mtu ametoa bastola and then baadaye damu zinaonekana pale. Sasa sijui amempiga na kitako au amempiga risasi na kumshushia kipigo mwanaume mwenzie, kwa kile ambacho kinaonekana kwenye video hiyo kwamba chanzo ni mwanamke. Sasa Manara ameonyesha kuchukizwa sana na tukio hili hapa na kuandika kile ambacho alitamani akiandike kuhusiana na video hii. Ngoja nikusomee kile ambacho Manara amekiandika kuhusiana na video hii ambayo amelaani vikali kile ambacho kimetokea. Sasa Manara ameshare video hii and then akaandika, ameandika hivi. Yeah, anasema hivi, bado nchi hii kuna viumbe wanagombea wanawake hadi kutoleana silaha? Wanawake hawa hawa au wale wa peponi tunaowasoma kwenye vitabu vitukufu? Ulimbukeni tu na matumizi ya hovyo ya hizi bunduki kwa baadhi yenu. Kiufupi ni mambo ya kishamba shamba. Akiwa na laani vikali kuhusiana na hii video ambayo imesambaa sana mtandaoni ikionyesha mwanaume huyu na mwenzake wakiwa wanagombana na sababu ya haraka haraka ambayo inaonekana ni mwanamke. Kwa hivyo hii wengi hawajafurahishwa nayo na wengi wameilaani vikali, and of course na sisi tunailaani vikali kwa sababu haijakaa sawa kabisa. Ni kusababisha vurugu ambazo hazina msingi. Wanawake ni wengi of course. Okay, we don't know the story behind, lakini tuna assume tu haikuwa kama wanaume. Mimi naamini wanaume ndo wanakuwaga rahisi sana kuelewana kwenye haya mambo ya ugomvi ugomvi, lakini kwa wanawake wakipigana na nini unasema yes, wana temper na nini. Lakini mwanaume you should calm down, na mpaka unamiliki silaha, I mean silaha, it means umepimwa, uko sawa kiakili, uko sawa, hauna mahasira ya haraka haraka, ndio maana umemiliki hiyo silaha. Sasa kwa nini unashindwa kujicontrol? We don't know the story behind, lakini chochote ambacho kitakuja kuwa update, watatu update kuhusiana na hii video, basi mimi nitakuja kukujuza hapa hapa. That's it.